Kesi ya kusikiza mvutano wa mpaka kati ya Somalia na Kenya unatarajiwa kuanza mwezi ujao kwenye mahakama ya kimataifa ICJ. Somalia iliwasilisha kesi kwenye mahakama hiyo huku Kenya ikitaka kutumia majadiliano na mikakati ya kidiplomasia kusuluhisha mgogoro wa eneo lililo kwenye Bahari ya Hindi. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Mawimbi yanapogonga ufuoni ni ukumbusho na ishara tosha ya bahari ambayo ni mali asili yenye umuhimu mkubwa mno. Ila suala la mpaka kwenye bahari hii ya Hindi limezua utata na mgogoro kati ya Kenya na Somalia. Eneo hili linalofanana na pembe tatu ndiyo kiini cha kuzorota kwa uhusiano kati ya Kenya na Somalia. Balozi wa Kenya nchini Somalia, Jenerali aliyestaafu Lucas Tumbo, anaelezea kuwa Kenya inaazimia kutatua mvutano huu kwa maridhiano kando na mahakama, ila Somalia wanasisitiza kuendeleza kesi.
Kenya's position is extremely noble because we believe that the ICJ is not sufficiently equipped to provide a sustainable solution to the problem that we are talking about, the maritime issue.
Mpaka huu unaozozaniwa unaripotiwa kuwa na mafuta chungu nzima, na licha ya ridhaa ya mwaka wa 2009, Somalia inaonekana kupuuza mkataba na Kenya, suala ambalo lilisababisha Nairobi kumrudisha balozi wa Somalia nchini Kenya Mohamed Nur mwezi Februari, na baadaye Kenya kufafanua kuwa hatua hiyo ilichukuliwa kuwezesha majadiliano ya kila upande kwenye utata huu.
The regional mechanisms for resolving disputes is through dialogue. That's what Kenya is saying, that we are still open to dialogue to resolve the issue, and we are hopeful that our brothers and sisters will also consider to come to us, and we sit together as brothers and sisters and resolve our issues.
Kenya na Somalia yanahusiana sana haswa kwa masuala ya usalama ambao unadhihirika wazi kwa idadi ya maafisa wa KDF ambao wanaendelea kushika doria nchini Somalia chini ya muungano wa AMISOM hadi mwaka wa 2021 wanapotakiwa kutoka nchini humo. Elphas Lagat, Runinga Citizen.